Naam. Katika zile pitapita za kwangu hii leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu kwa kiduchu nikafika eneo la Nandolia. Nandolia iko kule Nzoia, ambapo jamaa mmoja alitishiwa na mkewe. Unajua ni mwanaume ambaye ameoa na hana uaminifu kwa ndoa. Kwa hivyo mke akaangalia, amejaribu kuvumilia, akasema hapana. Akamwambia baba nani, chenye nitafanya napanga kuendea kwa mazinga umbwe. Ndio ukienda huko utatoka huko tena, ukienda kule sijui kama ni kufa ama nini, lakini basi jamaa aliposikia ni kuendea kwa mazinga umbwe akatuliza boli kidogo. Sijui watu hupenda kutishiwa ama ilifanyika wapi? Kule Madolia, inaitwa Nandolia kule Nzoia. Nikatoka kule nikasema katika kisa kama hicho nikapata kule eneo la kule Kisumu City. Kisumu City, sasa kuna jamaa mmoja alipatikana kule eneo la Seme Kisumu, ni Seme Kisumu, ambapo kuna jamaa mmoja alipatikana kama si mwaminifu, ako kwa nyumba wenyewe. Jamaa ameenda kazini akapata hii, yani nikitoka nikienda kazini nakuja kunitembelea. Kwa hivyo kesi ikafanywa, na kesi ilipofanywa, kwa sababu alipatikana kwa nyumba wenyewe, wakaamua kwamba yeye atalipa mahari. Anaambiwa kwamba kwa sababu umepatikana kwa nyumba wenyewe, wewe ndio unalipa mahari ya huyu mke wa wenyewe, lakini mke si wako. Kwa hivyo unalipa mahari na mke si wako, maana hiyo ni kulipia makosa. Wanaume, haya tabia mbaya mwache. Shindwe. Anyway, nikatoka kule Kisumu Seme, nikasema wacha nivuke mpaka kule Kaptama Cheptais. Nilipofika Kaptama Cheptais, kuna jamaa mmoja wa hapa anajutia hatua yake ya kuchoma duka. Yaani huyu ni mwanaume mzima tu ana duka na alikuwa amechukua insurance, alikuwa amechukua bima, na akasema kwamba akaamua, akaona kwa sababu anaona tu biashara iko chini kidogo, akaamua akaenda akachukua vitu zake kwa duka, alafu akachoma hilo duka lake, akawasha moto. Alipowasha moto, anaambia watu wa bima, ni moto, ni accident imetokea, nafikia ni stima na kadhalika. Wakamwambia wacha tufanye uchunguzi. Uchunguzi ulifanywa, wakabainisha kwamba moto ulichomwa. Wakamwambia hiyo milioni 3 nataka tukulipe kwa sababu duka limechomwa, limechomeka, ni wewe ndio ulichoma, hatukulipi. Sasa hasira hasara, utajipanga. Wacha vya bure, wachana navyo, fanya mambo ya vitu vyako kazi, wacha vitu vya bure bana. Alafu kwa kumalizia, mpendwa msikilizaji, nikaenda eneo la kule Sotik Bomet, ambapo basi kuna mpishi mmoja, kisa kimoja cha jamaa mmoja ambaye alikuwa anapika katika shule moja, lakini akafika mahali ambapo kumbe aliambia mwalimu mmoja, sijueni hujaolewa, si inaweza kuwa. Mwalimu akamwambia staki. Na alipomkataa jamaa akaamua, maana yeye ndio upakua chakula na alikuwa na CV sana, akaamua huyo mwalimu mwenye alikataa story yake anampakulia chakula kidogo au wengine anapakulia kingi, mpaka story ikalipuka. Nakwambia surely ukikataa katalika, wacha kusumbuana na chakula na kadhalika, acha hizo. Anyway, ni katika zile pita pita za kwangu. Make sure you subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click not, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kwa hivyo click subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, weka comment yako hapa chini, alafu copy the link and share, alafu click thumbs up. Hiyo ni kumaanisha like. Anyway, acha tumalizie hapa. Na mpendwa msikilizaji, bila shaka naona muda ndio huo, dakika moja kutimu saa 3:30 pale, wakati takuwa napata mahubiri, takuwa namalizia pale. Kuna mmoja hapa anasema, Victor, mie nishakwenda hosi na hayo yamenipata, nililia nikainama chini, mwanaume alitokelezea akaja akaniambia, Madam Joe, that is why I love men more, ambao ni madaktari, alimshughulikia vema. Kwa hivyo basi baada ya yeye kusikia akilia na akaamua kumshughulikia, maana alikuwa ametengwa tu. Mwingine anasema, morning Vicky, majority wanaofanya hivyo ni wale hawakuwa wamehitimu kusomea udaktari, waliunganishwa tu, ndio maana hawaoni maana ya kutekeleza kazi yao vizuri. Naomi Machakos. Alafu mwingine anasema vipi, anasema Vicky, mimi nilienda hosi, nilikuwa na maumivu sana, nurses walikuwa shughuli zao tu, wakitoka nje wanatuuliza kura zenyu mlipea gavana mwenye hatupendi, kwa nini? Sasa unauliza hivyo surely. Ni Mungu tu atusaidie, asema huyo. Mwingine anasema Sylvia anasema, Victor, mimi nilipeleka mtoto hosi, mtoto alikuwa hali mbaya sana, tukifika hosi naingia reception nikajipata na madaktari walikuwa lunch. Yani wanakula lunch, mtoto anaumia tu, ati umechelewa. Surely. Mwingine anasema pale hapo sasa, wangu MC, napenda kazi yako, makiwa sana kwa Violet Karani, Mungu Amtulize kabisa. Huyo ni 1GB pale. Mwingine anasema vita za watoto zimesababisha wazazi wengi kukosana na wamekuwa maadui. Tuache kukosanisha watoto wetu. Hapa Kenya wengi wameumia sana cause vile wanahudumiwa hospitalini, kiburi kimezidi. Mwingine hapa anasema kwamba MC wa kwangu leo umeniweza, umeporomosha vitu vya aina yake. Sawa, usitie shaka, kesho pia vipo, usitie shaka. Listening from Sunshine, Baraka Kinyozi mzito, karibu sana. Alafu mwisho pale, Bwana asifiwe sana VMM, Park Shiundu wa True Love, karibu karibu sana. Mpendwa msikilizaji, kwa ajili ya muda nimefika tu pale. Mungu akutende wema. Na katika yote, wewe ambaye unafanya kazi, pahala ambapo unafanya kazi, tenda kazi yako kwa uaminifu. Wewe ambaye ni daktari, wewe ambaye si daktari peke yao, wengine wewe ni receptionist, unafanya, wewe unafanyia daktari, unafanyia kampuni fulani. Please tunza watu kwa heshima. You never know what tomorrow has. Haya, yale ambayo unafanyia wale wengine, je, ukifanyiwa utasikia poa? Will you be okay with it? Do unto others what you expect to be done unto you. Haya ndio hayo namalizia nayo. Tuadiane kesho kwenye Saturday Night Live kuanzia saa 4 usiku, na kipindi kingine kama hiki ni Jumatatu hadi Ijumaa wiki ijayo tunapoendelea pale kwenye Hosana Macheo. Saa 11 asubuhi nusu hadi saa 3 nusu majira Afrika Mashariki. God bless you. Nakutakia kila laheri katika kila jambo. Shalom, shalom, baraka. Haya basi, nashukuru kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Make sure basi umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na kisha baada pale click the notification bell. Kuna alama ya kengele hapa kando, click alama ya kengele na itakuwa vema zaidi tuzidi kusemezana pale. Mungu akutende wema. Alafu baada ya click pale inasaidia vipi wakati umesubscribe? In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa, inasaidia kwamba wakati tunapoenda live ama tukiupload chochote, you are notified through that mail ambayo umetupatia pale. Kwa hivyo unatumia mail pale. Kwa hivyo basi inasaidia kwamba wakati maybe you are busy, wakati unapoenda pale kwenye mtandao hauta search tena ung'ang'ane kusearch, oh, kile ambacho kimewekwa kwenye channel mpya, Victor leo himizi ilikuwa juu ya nini? Hutakuwa na hiyo kazi, bali tu una click, maana kwa hiyo mail umetumiwa, unatumia mpaka link na topic na kile tumeongelea. Kwa hivyo una click tu kwa hiyo whatever, na moja kwa moja inakupeleka mpaka penye kwa hiyo video. Kwa hivyo na click link, unatumia link, una click tu kwa hiyo link inakupeleka mpaka penye hiyo video ipo. Kwa hivyo basi Mungu akutende wema, na wale ambao basi wanasikiza pale, make sure baada ya ku click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Basi bila shaka weka comment yako hapa chini, juze unatizama ukiwa wapi, na vile vile pia comment yako, lipi limekubamba, ni lile la Nzoia ama ile la Kaptama Cheptais. Yule jamaa ambaye alichoma duka lake ilikuwa ni Cheptais kule Kaptama, na vile vile pia kule Kisumu Seme, ama vile vile pia lile la Sotik Bomet kule. Kwa hiyo basi semezana nami nipate kujua lipi limekubamba zaidi. Alafu hapa juu kuna link, copy the link and share, alafu click thumbs up. Kuna thumbs up, click hiyo inamaanisha like, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa, alafu click thumbs up. God bless you. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Shalom. I love you all. Bye bye.